Katika nyumba ya Umu Salama. Alipofika kwa Umu Salama, akenda akaona mwili wa Abu Salama umelazwa pale na watu wanalia. Walipokuwa wanalia, basi Bwana Mtume Muhammad sallam akawanyamazisha wale, akawaambia kuwa la taqulu illa khaira, msiseme jambo lolote isipokuwa mzungumze mazungumzo ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu hakika ya malaika husema amin, huitikia amin kwa kila jambo ambalo kwamba mnalisema wakati uko katika dhikri. Sasa msipokuwa katika hadhari ya kuwa wewe ni mtu utajikontrol, kwa sababu huu ulimi ndio kila kitu. Ulimi ndio unaofanya mambo makubwa sana. Ulimi utakufanya wewe kwa sababu ya hasira yako, ulimi ukafanya ulani, ulimi ukafanya upige, ulimi ukakuamrisha mambo mengi na matukano na kila kitu. Na ndio maana wakati mmoja kuna swahaba alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, auswini ya Rasulullah, niusie mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la taghdab, usikasirike. Akamwambia sawa, hiyo ushasikia, niambie jambo lingine. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Sasa wewe jichukulie leo uko na Mtume Muhammad sallam amekupa fursa, umemwambia kwamba mimi niusie jambo ambalo kwamba litaniokoa mimi na moto. Anakuambia la taghdab, usikasirike. Kijana ule akaambiwa tena mara ya pili, akaambiwa tena mara ya tatu, akaondoka yule kijana, lakini hakutafakari pale kwa pale kwa nini aliambiwa na Mtume sallam la taghdab. Lakini baadaye akaenda akakaa akajifikiria, akasema, mimi Mtume sallam kwa nini amenirudilia maneno haya kwamba usikasirike, usikasirike? Bila shaka kuna kitu ambacho kwamba hakiko sawa katika maisha yangu. Swahaba yule kakaa akajifikiria ni kwa nini, akagundua ya kuwa hasira ndio ufunguo wa kila kitu. Mambo yote mabaya yanatokamana na hasira. Na wasomi wanatuambia kuwa kuepukana na hasira ama kuacha hasira si kuacha ile hasira kwa kwamba imekupanda kwa wakati ule, la, bali ni kujiepusha na sababu zinazopelekea mtu akafanya nini, akakasirika, ama ukajiepusha na sababu ambazo kwamba zitafanya ukasirishe mtu mwingine. Hii ndio namna ambayo kwamba imekuja, kama ilivyokuja aya ya kukatazwa mtu kuzini. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wala taqrabu zina, hakusema usizini moja kwa moja, sema wala taqrabu zina, usikaribie zina. Maswahaba na wasomi wanasema ya kuwa usikaribie zina ni kwamba kuna njia hapo takriban saba, ni kuangalia nadharu, kutizama, ukatizama mzigo, kisha ukatabasamu, kisha ukasalimia, kisha ukazungumza, ukamwita pembeni mkazungumza, kisha mkapanga promise mkakutana, kisha baada ya kukutana ikawa sasa ni kitendo chenyewe. Sasa hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, na wale wanaojizuia na hasira. Bimaana unajizuia na njia ambazo kwamba zitakuletea hasira ama njia ambazo kwamba zitasababisha hasira. Uko na mkeo, unajua mke wangu nikifanya jambo hili na hili lazima atakasirika, unakaa kando naye, unaziepuka zile njia. Uko na mzazi wako ambaye kwamba unajua nikifanya hili na hili atakasirika, unajiweka kando. Uko na ndugu yako, rafiki yako ambaye kwamba unajua hili na hili jambo ambalo kwamba litamkasirisha, unakaa kando na hili, kwa sababu unaweza ukawa na hasira ukatamka mambo ambayo kwamba si mazuri. Na kuna baadhi ya watu wakikasirika hudhuru wengine, huudhi wengine, akaudhi watu kwa sababu ya mdomo wake, Ama akaudhi watu kwa sababu ya mkono wake, na mtu akapata majuto makubwa. Mmoja katika mashehe kule Saudia wanasema wakati mmoja kuna mama ambaye kwamba alikuwa na mtoto wake. Alipokuwa na mtoto wake, basi huyu mtoto akarudi nyumbani, alikuwa ametoka ameenda mahali akarudi nyumbani. Mtoto amerudi, anakuja kutafuta birth certificate. Mama naye ameshughulika, amepika chakula kwa ajili ya wageni, ameandaa. Basi akija akifika, anamuomba sasa mamake, anamwambia mama, njoo njoo nitafutie mimi na haraka nataka kwenda. Mama anamwambia ngoja kidogo, niko na shughuli, wageni sasa hivi wataingia, subiri. Basi yule mtoto kwa ajili ya hasira ile akasema, hivi venye unatayarisha hapa ndivyo kwa unafanya mimi kule nahitajika haraka. Akaenda akachukua kile chakula akakimwaga. Alipokimwaga yule mtoto, mama naye akapandwa na hasira, unamwaga chakula chako ambacho naandaa kwa ajili ya wageni wangu, basi na mimi nakwambia kuwa Mwenyezi Mungu amwage damu yako kama ulivyomwaga chakula hichi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu amwage damu yako kama ulivyomwaga chakula hichi. Hii ni laana. Ametoa laana kwa mtoto wake. Yote imefanya nini? Kwa sababu ya hasira. Basi inasemekana huyu bwana kijana yule akatoka mbio, akachukua gari lake akaenda, kwa sababu familia ambayo inajiweza, toka na gari, hakuchukua muda, akaenda akapata accident, akagongana na gari. Mtoto yule miguu yote ikakatwa pale pale. Hii yote imeletwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasira. Yule amekasirika kwa upande wake, na huyu ni mzazi kwa upande wake, naye amekasirika. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallam aliwaambia wale watu waliokuwa kwenye msiba kuwa msizungumze isipokuwa mzungumze mambo ya kheri, mzungumze mambo ambayo kwamba ni ya kheri, kwa sababu unapokuwa na hasira, ukiwa utatokwa na maneno kwa kuendekeza hasira yako, basi utaleta madhara makubwa. Huyu mama mpaka leo anajuta kwa sababu ya kile alichokisema. Na hii ni special kwa wazazi. Mzazi yoyote ambaye kwamba ako na watoto wake, jitahidi sana, jichunge sana kumtolea mtoto wako maneno ambayo kwamba si mazuri. Watoto wengi wanapata shida katika maisha yao hata ukubwani kwa kudhani ya kuwa wamerogwa, lakini sivyo. Ni kauli za wazazi. Wazazi ndio walikuwa na kauli mbovu. Wewe mtoto wako bado ni mdogo, unamlea, ni mchanga, wewe unasema huyu mtoto wangu ni ndume huyu, atakuja kusumbua watu mtaani. Sasa wewe atakuja kusumbua watu kwa njia gani? Bali namsikia mwingine anasema wakati mmoja tulikuwa sehemu tumeenda kwa ajili ya mambo mengine ambayo kwamba alikuwepo, ni mahakamani. Tumefika mahakamani, nimeshika mtoto wa sistangu mdogo kadogo kabisa kachanga mtoto, na mnajua kawaida watoto wanakuwa ni wazuri, weupe mzuri na nini, na mama yake mwenyewe amemtia wanja na nini. Basi kulikuwa na askari pale mahakamani, ni Muislamu, akasema huyu mtoto aitwa nani? Na Petro Ibtisam. Mashaallah, mtoto mzuri sana, ako na asili ya kimangamanga hivi, huyu mtoto atakuja kusumbua wanaume huyu. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hapo kwa hapo asema atakuja kusumbua wanaume huyu. Sasa ni kauli gani? Ni kauli gani? Kwa hivyo wazazi wachunge sana katika kutoa maneno ambayo kwamba ni machafu mbele ya watoto wao. Unapoudhiwa basi wewe usizungumze isipokuwa uzungumze maneno ambayo kwamba ni ya kheri, kwa sababu utakapozungumza maneno ya kheri basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukupenda, ataweza kufungua njia. Na ndio maana kuna mmoja katika wazazi mtoto wake alikuwa akimuudhi, yeye alikuwa kwa hazungumzi mambo mengine, alikuwa anamshika kichwa, anaambiwa Mwenyezi Mungu akurehemu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupatie maisha mazuri. Lakini afanye ameudhiwa na mtoto wake. Lakini tizama maneno anayosema, anasema maneno ambayo kwamba ni mazuri Mkaweza kujidhibiti na hasira. Ndio atakao fanyeni nyinyi muwe mbali na hasira. Wakati mmoja alikuja mtu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaja akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, naambia mimi niombee, niweze kupata ngamia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, abshir, subiri, fanya subra. Bwana akaenda akarudi kwa Mtume akimuomba, akimwambia subiri, subiri. Yule bwana akakasirika, akasema kuwa mimi nimekithirisha sana kukwambia uniombee, unipatie, lakini wewe unaambia kila siku nisubiri. Subira hizo bwana ziko na mwisho bwana, ziko na mpaka bwana. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaani wewe ndio mwenye kuomba, kisha wewe baada ya kuwa waomba bado uendelee kunyenyekea, wewe ndio mwanzo kwenda kumtukana yule mwenye kumuomba, itakuwaje? Lakini Mtume sallam alicheka. Baada ya kucheka akawageukia maswahaba waliokuwa hapo akasema, laqad radda hadha kalimatul bushra faqbilaha antum, huyu amekirudisha kilima cha bishara njema, kichukueni nyinyi. Tizama Rasulullah sallam hakukasirika na huyu, lakini kilima kile kile cha bishara njema alikipeleka wapi? Alikipeleka upande wa